Hichi ndio ungefutia au umeshajifuta? Hii tatizo ulipata mwaka gani?
Hii tatizo bwana, mimi nilipima na wiki 3 zilizopita.
Ina maana ulikuwa huna taarifa nayo?
Nilikuwa sina taarifa nayo. Kwa baada ya kupima ndani ya hizo wiki 3 zilizopita nikakutwa na hiyo hali. Kwa hiyo ikawa bado sijaanza kutumia dawa. Kwa sababu tayari nilikuwa na taarifa zako nilikuwa nilipata kwenye mtandao, nikasema hapana, ngoja nisijirejiste kwanza taya dawa, nitafute huyu bwana. Kwa ndio nikafanya mawasiliano na wewe, tukaelekezana mpaka nikapata dawa na nikaanza kutumia. Ila kwa vidonge hivi hospitalini sijaanza kuvitumia.
Okay.
Ila toka naanza kutumia hii kuna mabadiliko ambayo nimeyaona kiafya. Kwa kuna hali fulani ya mwili kulikuwa kukosa nguvu, kuchoka, kufanya kazi kidogo, uchovu. Kwa ile hali imepotea, yani baada ya kuanza kutumia hivi ndani ya hizi siku 5 za awali nikaanza kuona hiyo tofauti. Kwa sasa mwili naona ni uko vizuri zaidi tofauti na awali.
Na awali.
Kwa sababu nilimwambia baada ya wiki tuje tupime. Kweli jana wiki imekamilika. Nikaona ngoja nitoe taarifa ili fuate mengine yanayohitajika.
Uje upime. Na ulipima hospitali gani ambao walikugundua kwa wewe ni positive?
Nilipima hospitali moja iko ile moja inaitwa Mongo la Ndege, ni zahanati ya serikali.
Ni serikali.
Iko nani Gongo la Mboto, kuna njia ndani ndani.
Ndani ndani. Na sababu iliyokupeleka kwenda kupima ni changamoto tu ya kiafya au kutaka kujua tu kujiridhisha afya yako ikoje na nini?
Changamoto iliyonifanya nikapime, nilikuwa na mahusiano na binti. Mimi niko na familia na mke na watoto. Kwa hiyo nilikuwa na mahusiano na binti mmoja. Yule binti aliumwa, baada ya kuumwa akapelekwa hospitalini. Akaenda kufanyiwa no, mtoto wake alikuwa na mtoto anaumwa. Alipompeleka hospitali akafanyiwa vipimo mtoto akakutwa na malaria na nini na nini, ila yeye mwenyewe anadai kwa msukumo wake aliamua kutaka kufanya vipimo vya afya yake. Kwa baada ya kufanya vipimo akakutwa na tatizo. Kwa baada ya kukutwa na tatizo akafanya taarifa, akanipa taarifa mimi kwa sababu mimi ndo nilikuwa niko naye kwa muda huo. Kwa maelezo yake yeye na kuniaminisha hivyo. Basi kunipa taarifa, nikamwambia okay. Tukapanga siku tukarudi tena kwenye ile hospitali. Tukafanya vipimo upya tukiwa wote. Kwa hiyo nikakutwa na mimi na hilo tatizo. Baada ya hapo nikamshirikisha mke wangu, lakini nikamshirikisha kidesign pasipo kumwambia ukweli moja kwa moja.
Ingekuwa vita kubwa.
Unaona? Nikapewa vipimo pale hospitalini. Kwa sababu alinihoji una mahusiano mengine, nikamwambia ndio mimi na mke na familia. Sasa tutabidi tukupe kipimo, kampime mkeo tujue afya yake. Baada ya hapo kaangalia jinsi gani ya kuweza kumweka sawa, then labda aidha uje naye hapo hospitalini au utatumia njia gani ya kuweza kumwambia ukweli, lakini kabla hapo kwanza kampime. Kwa baada ya kuchukua vipimo, kuna vipimo fulani ambavyo walinipa wanadai vya kutumia mate kutoka kwenye fizi.
Mate.
Kwa hiyo nikachukua kile kipimo pale hospitalini, nikaenda nacho nyumbani, nikajaribu kumweka sawa mke wangu mpaka akakubali, akafanya kipimo. Baada ya kufanya kipimo, majibu akatoka kwamba yeye yuko salama. Baada ya kuwa yuko salama, siku ya pili nikampa majibu yule daktari wa pale hospitali, bwana, kipimo cha mke wangu kimetoa majibu haya. Sasa majibu yanaonyesha kwamba yeye yuko salama. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kutumia busara ya kuweza kumshawishi uje naye hapo hospitalini ili hali yako wewe aje itambue hapa, ili yeye ndo awe kama muuguzi wako sasa. Basi sasa kabla sijalianzisha hilo ndo nikabidi kwanza nifanye mawasiliano kwanza na wewe hapa, baada ya kujua niko hivyo. Ndio vile ukanielekeza dawa zinapatikana kwa gharama fulani, ukiwa tayari basi Ana mawasiliano. Kwa hiyo nikajichanga changa, nilipokuwa tayari nikatafuta hizo dawa zikafika, ndo nikaanza kuzitumia.
Okay.
Lakini kwa mke kama mke, kipimo kilichopimwa kinaonekana yeye yuko salama. Yeah.
Okay.
Ila yule ndio shida imetokea kule baada ya yeye kwenda kupimwa kule kukutwa yale hali, ndio kunipa taarifa mimi, na mimi nikaenda pale hospitali, nikaenda kupima kweli ikakutwa hali iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Sababu mwaka 2001 ndio mara ya mwisho mimi kupima, ilikuwa mwezi wa 5. Wakati mke wangu alikuwa mjamzito, ndio
Samahani kidogo nimsikie. Hello. Ungenipa kama dakika 10 hivi.
Mwaka 2001 mwezi wa 5 ndio tulipima mimi na mke wangu kwa mara ya mwisho, wakati mke ni mjamzito, wakati tumemaliza kuanzisha kliniki ya maternity. Tulikuwa tupo salama wote. Na baada ya hapo ndio ikaja tukaanzisha mahusiano na yule binti. Sikufanya vipimo tena mpaka hapa tulipofika. Alipokwenda yeye kupima, alipopeleka mtoto wake hospitalini, ndio pale wakamshauri, sasa hivi umeteta mtoto na wewe mama inabidi tufanye tumpime yeye hivi. Kwa hiyo akashawishiwa, akasema okay, niko tayari. Kwa kupima alikuwa na tatizo, basi nikampa taarifa.
Hello. Hali yako? Marahaba, nipe muda kama dakika 10 hivi.
Na hali iko hivyo.
Mimi na maswali mawili madogo ya mwisho. Wiki moja ya matumizi ya dawa, wiki moja ya matumizi ya dawa imetatua changamoto zako kiasi gani kwa kutokana na zilizokuwepo na baada ya wiki moja? Yaani unavyoona changamoto ulizokuwa nazo alafu ukatumia dawa kwa muda wa wiki. Baada ya wiki nini umeona au nini hali yako imekuwa? Yaani ni asilimia ngapi unaweza kusema changamoto zimepata jawabu kwa muda wa wiki moja?
Changamoto nilizokuwa nazo awali sana sana zilikuwa ni mwili kuchoka, viungo kuwa na maumivu mara kwa mara, unapofanya kazi kidogo uchovu unakuwa ni mwingi zaidi, kufanya ukitembea labda kwa muda au kama unapanda ngazi kama hivi nilivyopanda hapa, nakuta napumua kwa shida.
Kwa shida.
Wakati mwingine kuumwa umwa kichwa. Hizo changamoto ambazo mimi nilikuwa ninazo. Hamu ya kutokula, tumbo wakati mwingine kujaajaa gesi. Lakini baada ya kuanza kutumia hii dawa, siku ya kwanza, ya pili, siku 5 za mwanzo nilikuwa napata choo kidogo, choo kikubwa kila mara, kama kuharisha fulani ndani ya siku 5 mfululizo. Baada ya siku 5 ile hali ikakata, nikawa nikienda choo najisaidia hali ya kawaida. Kwa hiyo tofauti ambayo ipo baada ya kutumia dawa ni hiyo hali ambayo nilikuwa nayo mwanzo ya uchovu, kuumwa viungo, kuchoka, nikitembea mwendo kidogo, nikipanda ngazi kidogo, pumzi kupumua kwa shida. Ile hali haipo kabisa. Sasa hivi niko na nguvu, yani najishangaa yani kwa ile hali yangu ya kiafya ilivyo kwa sasa, kwa nguvu naweza kufanya kazi bila kuchoka.
Kwa nguvu ulizokuwa
Na ilikuwa zamani ukilala ukiamka asubuhi unaamka umechoka, yani na uchovu wako ule uliolala jana. Lakini sasa hivi hiyo hali haipo. Kwa tofauti ya matumizi ya dawa na kabla ya matumizi ya dawa, tofauti ipo kubwa.
Ipo kubwa.
Yeah.
Okay.
Upande wa vipimo ndo ambapo nimekuwa na ushuhuda.
Okay.
Hey, Mubi. Safi safi, niambie. La, niambie. Wewe yacha hapo getini, mimi nimetoka kidogo lakini nikirudi nitaichukua hapo. Yacha hapo getini. Wewe achia walinzi, waambie blaza moja atakuja